Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in wa nusalli wa nusallim ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani mwendee kiumbe bora Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na waumini wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa miongoni mwao. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa siku ya leo mimi binafsi nayo furaha kubwa. Kwanza kabisa ni kusimama mbele yenu kama mmoja miongoni mwa waanzilishi wa kitengo hichi cha Kiswahili Halaqah, ambayo hivi sasa alhamdulillah kwa kweli tunao mwaka wa 5 toka tumeanzisha shule hili. Na kwa majina naitwa Salim Daud, wengi mnanifahamu na waumini wengi labda unatusikia kwenye sauti kwa sababu mara kwa mara huwa tunazungumza kwenye ma audio. Na leo nimepata bahati, Mwenyezi Mungu amenitunuku, niseme ni baraka kubwa ambayo nimeipata kuweza kutembelea jengo letu hili la Kiswahili Halaqah na kuona watoto, na si mimi peke yangu, nimekuja na ndugu zangu. Niliona kwamba ni wasibaki nyuma. Mizali tumeweza kukutana katika mji wa Burundi, na shule letu hili ni shule letu, si la kwangu wala si la kwako, ni shule letu. Kwa hiyo kila mmoja anakaribishwa hapa aje atazame hali halisi ambapo tumefikia na wapi tumetoka na wapi tunaelekea. Kwa hiyo leo alhamdulillah tunao ndugu zetu na Hajat Jolie, wengi mnamsikiaga tu sana na vile vile kuna Hajat Salma, naye alhamdulillah tunaye mwanamemba wa Kiswahili Halaqah. Kuna Hajat Mayasa, bila kumsahau ndugu yangu Sheikh Ubaidullah Hamza naye tunaye. Ningependa kuwakaribisha kwanza kwa moyo mkunjufu, kuwakaribisha kwenye nafasi hii kwenye jengo la Kiswahili Halaqah. Ni seme Allah kwanza awazidishie moyo wa mapenzi na vile vile aweke haya katika matendo yao mema. Mimi mwenyewe naishi nje, najua ni uzito wa kiasi gani mtu ambaye anatoka nje kuweka nafasi ya muda wake ili tukuja kufanya ziara kama hizi. Wengi tunakuja tunakuwa na shughuli tu za kwenda kutazama majumba yetu manini manini, lakini kujipa nafasi tu ya kusema acha niende nikawatazame haya masomo, yani nikatazame hao watoto, hamna malipo atakayotoa hapa, hamna lolote utakalo isipokuwa unahitaji ujira kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii nafasi kubwa ambayo kwa kweli mimi wamenitouch nafsi yangu kuona kwamba wamejipa nafasi, tumespend nao muda hapa, muda wa kutosha, ili waweze tu kufanya ziara na kuona yale ambayo kwamba huwa kila siku tunawafahamisha kwenye mitandao ya Kiswahili Halaqah kwamba kuna ujenzi huyu, kuna haya. Ombi langu kwa Waislamu, kwa kweli, kwanza takwa Allah, umuogope Mungu na husikana na nafasi hii. Waislamu wote wanahusika, wasijihisi kwamba mizali mimi siko mtu wa nje. Tusitegemei tu kila siku watu wa nje kwamba ndio watatufanyia. Njoeni tushirikiane pale ambapo kwamba sisi ni binadamu tunakosea, pale ambapo kwamba tumekosea tuonyeshane, na kama tupate watu sahihi kwenye jambo, wale ambao kwamba, kwa sababu kama hatuko pamoja hatuwezi kupata watu sahihi wa kufanya lile jambo. Lakini kama wewe unaweza kuwa unajua hili mizali, hatujawa sehemu moja, hatutajua lile unalolijua wala lile ambalo kwamba labda sisi tunakosea. Kuna mtu sahihi ambaye anaweza akalitekeleza kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo naomba wengine waumini tujiunge ili tuweze kuendeleza jambo hili inshallah.
Na namna tunavyoona kwamba pamejengwa vizuri katika ghorofa hili la mwanzo, lakini bado tunaona katika upande wa pili mko katika ujenzi wa yangine madarasa, labda pengine vyumba, haswa kitu ambacho kinachohitajika kwa haraka zaidi ili mfike katika ndoto yenu.
Naam, shukran. Ukitazama ni kweli madarasa hivi sasa yamekushajaa, vyumba vimejaa, na ujenzi huu ambao tuko hemo sasa ni ujenzi ambao kwamba tulikuwa tumeandaa kufanya expansion kwa sababu ya ofisi za shule.
Yani ofisi za shule ili zihamie, zitoe kwenye madarasa, kwa sababu ziko madarasani, zitoe kwenye madarasa ziwe na ofisi rasmi. Kwa hiyo kweli kuna baadhi ya pesa ambayo ilikusanywa ya ujenzi ambayo ilikuwa haikukamilisha ujenzi, na ujenzi unaona kama unavyoona umesimama. Tunahitaji kukamilisha huyu ujenzi ili mwakani insha Allah watoto wapate klasi darasa la 6, ambapo itakuwa ni klasi na viongozi wapate ofisi zao insha Allah.
Kwa kumalizia, ni wanafunzi wako wengi takriban tunaona kuna wale ambao tayari dini na waruhusu kusali ni na hapa huwa wanatoka mpaka saa jioni. Je, ni uwepesi kwamba kwa hawa watoto wote kuswali jamaa ya pamoja?
La. Subhanallah, kwa kweli swali zuri. Ukitazama labda ukitazama kwenye video tuna vyumba viwili ambavyo si rahisi, haviwatoshi wote. Tuna watoto takriban 240. Hawa watoto 240 kwa kusema kupata space ya kutosha hatujawa nayo. Sasa kwa hiyo huwa tunatumia vyumba viwili kwa wao kusalia, mmoja wanasalia huku, wengine huku, na hata nje hapo kwenye corridor wengine wanakaa hapo. Sasa najua sijabahatika kuja hapa wakati wa mvua, inakuwa kuna uzito wakati wa mvua, na hiyo ni moja miongoni mwa changamoto ambayo tunazo hivi sasa kubwa, sababu hatuna nafasi ya kuwaeneza watoto wote, hata si kusalia tu. Mathalan hii ni shule, kuna mikutano ya wazazi. Tazama kwenye uwanja huyu hakuna hata mti, wazazi wanakaa kwenye jua. Ni jambo kwa kweli binafsi silipendi, lakini ndio uwezo au turuhusu.
Wanahalaka popote walipo wanatamani kusikiliza neno lako la kufungia.
Neno langu la kufungia kwa kweli, tuzidi tu kuhamasishana. Najua kwamba tunaweza, wana Halaqah. Ni mengi ambayo kwamba tumeyafanya kwa pamoja, na yale ambayo kwamba labda tunaona mazito yamekuwa mepesi mengi. Ni viwanja vingapi vimenunuliwa, ni ujenzi wa kiasi gani tumekamilisha, na yakini najua kwamba na hili inshallah tutalikamilisha inshallah.
Atakayehitaji kuwatafuta anapita kwa njia gani na namba gani?
Naam, kwa wanahalaka wote wanafahamu. Kuna Sheikh Umar na namba zake na zinafahamika, na vile vile kuna mimi mwenyewe na Sheikh Saleh. Hata ukitafuta mwanamemba yote ule wa Kiswahili Halaqah, ukimfahamisha atakuelekeza. Ikiwa kuna lolote ambalo unapenda kuchangia atakuelekeza, ipitishe hapa, ipitishe hapa.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.